Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Mange Kimambi ameposti hapa, hizi ni picha za Maulid Kitenge akiwa katika kufunga ndoa na mwanamke ambaye Mange Kimambi kaweza kumficha. Alafu hapa tu amekuja na kuandika kwamba surviving Maulid Kitenge. Anasema kudadadadeki walai, sijui hata naanzia wapi hii story ya Maulid Kitenge. Nitajitahidi kuwaelezea vizuri maana iko kama movie. Hii story ya Maulid Kitenge kila mwanamke Tanzania anatakiwa kuisoma. He, hapana ise. Yani ni kama ile story iliyovuma ya kwenye TikTok ya who the FXX did I marry. Anasema kudadadadeki. Anasema huyo mbunge kiukweli atajuta kuingia katika ndoa na Maulid Kitenge. Naomba mkaone jamani alichokijibu kuhusiana na manake inavyoonekana ni kwamba Mange Kimambi sasa alileta huo umbea kuhusiana na Maulid Kitenge. So huyu mbunge ambaye ni Nusrat Hanje akawa amejibu, nadhani alikanusha. So Mange Kimambi hapa bado ameendelea kumdiri na kumwambia kwamba atajuta kuingia katika ndoa na Maulid Kitenge. Anasema tafadhali ingia kwenye app faster. So baada ya Mange Kimambi kusema kwamba hii story ya Maulid Kitenge ni kama movie na kila mwanamke wa Kitanzania anatakiwa aisome, anasema kwamba du, hapana kwa kweli. Hapa komenti za waja zimekuwa ni nyingi kweli kweli na kila mmoja akizungumza lake. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameleta hii story, ambapo huyu hapa anasema kwamba sasa Mange Kimambi, wanawake wote wa Tanzania wataisoma vipi wakati story ipo kwenye app? Maanake ndo hivyo, maanake sasa nitakiwa walipie hizo app, wanatakiwa ilipie hii app ili waweze kuisoma hiyo habari, au sio? Mwingine pia akaja akasema, anasemaje huyu? Anasema kwamba anasema kama hata iona red flag kwa huyu mwanaume kupitia evidence zote hizo, basi kashalala yoyo. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba at least tumejua wai huwa anasafiri sana huyu Maulid Kitenge, ila huyu ni mwamba. Wala silaumu wanawake kwa tuache depression za ndoa. Anasema kwamba ndio kinachotuponza. Okay. So manake hapa anasema hamlaumu Maulid Kitenge kwa sababu wanawake wa Tanzania wana depression ya ndoa. Yakaja akasema kwamba mzee anasemaje, mzee wa minyama huwa anafata nini huko Dubai? Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema bro, hebu nijibu, anafuata nini huko Ulaya mara zote hizo? Kwa sababu kwamba kweli kabisa mpaka mie nikawaga najiuliza sasa hivi safari zote hizi anasema kwamba huko alipo anafataga nini jamani? Huyo akaja akasema kwamba uko sahihi kabisa. Ina maana huyu dada US, kwamba huyu dada US kote amekosa mume hadi kuolewa na huyu Maulid Kitenge wake. By the way, inavyoonekana ni kwamba huyu mwanadada ambaye yuko hapa anakaa US, ambaye ameweza kupostia hapa na Mange Kimambi anayefunga ndoa, anakaa huko US ambako huyu mwanamke ameachana na Maulid Kitenge na sijui ameshaachana, sijui ndo amegombana na nini. So Maulid Kitenge bwana amekuja na kumuoa tena mwanamke mwingine ambaye ni huyu mbunge, au sio? Yakaja akasema kwamba dada vipi, nataka nikutumia connection ya Tom na Jerry. Yakaja akasema kwamba nilikuwa nasoma huko na imagine, yani movie kama zile anasema kwamba kama zile statement sasa wi. Yakaja akasema kwamba nashindwa kujiunga na app jamani, kwa sababu kwamba hili ni balaa na nusu. Yakaja akasema kwamba imekuwaje kwani jamani? Huyu akaja akasema dada Mange, kuna namba nimekutumia zipo mbili, ni za wakwe zangu, naomba wachambe. Anasema kwamba makubwa mazima yanalilia nguo za sikukuu. Yakaja akasema dada Mange, naomba unichambie demu wangu, kila nikimuomba anadai yuko period, naomba umchambe mpaka anipe. Kwa sababu kwamba leo yake yanachambuliwa kama yeye ambavyo anachambuaga ya wenzie kwenye magazeti. Yakaja akasema mara hii yupo private, yakati asubuhi alikuwa open. Ni udhuni kwa kweli. Yakaja akasema kwamba sasa Mange Kimambi kila mwanamke asome halafu ipo kwenye app. Haya, wanawake wasiokuwa na app wanasoma wapi story? Yakaja akasema habari inasikitisha na kusisimua, sijawahi kuona. Yani kaa please, tunaomba developer afanye kazi yake, app iwe iko slow. Yakaja akasema kwamba kwani Kitenge kafanyaje tena huko apuni jamani?
Huyu akaja akasema tunaupenda ubuyu wa dada Mange tujuane hapa. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi tunahangaika na hiyo app inarudi sana. Akaja akasema sasa si ndo kwamba sasa si ndio uiweke hapa hii story ili wanawake wote wasiokuwa wa Mbeya na wasiokuwa na app wote waweze kuisoma ili wajifunze. Akaja akasema umbea umelipiwa hela, itarudije? Akaja akasema yani yeye anatumia hela alafu wewe ujifunze bure. Akaja akasema kwamba guys mwende kwenye app bwana ili madam arudishe maokoto yake. Akaja akasema kwamba jamani, kwa nini dada Mange mheshimiwa kaweka kufuri ghafla? Nimelia sana. By the way, inavyoonekana ni kwamba mheshimiwa Nusrat Hanje kaweka pini, kaweka akaunti yake private. Akaja akasema kashtuka asubuhi, kwamba kashtuka asubuhi nimeingia kwenye akaunti yake ilikuwa haina kufuli hata. Akaja akasema anajua watu kwamba unajua watu kwa pampo aisee. Akaja akasema sasa kama kila mwanamke aisome tuletee huku basi na sisi tuisome bwana. Kwa sababu kwamba sina haraka, ipo siku Maulid Kitenge atajichanganya dada Mange, utauleta huku Mbeya. Kwamba anavyotupenda wake zake. Anasema kuacha tunateseka sisi, si ndio? Sija maana gani huyo? Yakaja akasema yani nimetoka kwenye app sasa hivi, huyu baba ni kiboko jamani. Kumbe ndo maana anapenda kweli kweli kusafiri safiri hovyo. Anasema halafu mkubwa ujue, ila anajipendekeza kwamba anajiendekeza kazaliwa 75. Yakaja akasema pia kwamba kitakachotuua wanawake wa Tanzania ni kuona ndoa ndo kila kitu kwenye maisha. Yakaja akasema pia kwamba afadhali useme jamani, tunateseka sana mpaka kwa waganga, Mungu atusamee aisee. Pasipo kuolewa ndoa inapangwa na Mungu jamani, sio jambo la kuhangaikia wala kufosi.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.